Tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye siku yetu ya pili ya Novena kwa Mtakatifu Yohane Bosco. Mada yetu ya leo ikiwa ni upendo kwa mama yetu Bikira Maria, msaada wa Wakristu. Yohane Bosco alimfahamu mama yetu Bikira Maria katika umri wake mdogo, ambapo alipata mafunzo haya kutoka kwa mama yake. Yohane Bosco alipokuwa na miaka 9 alipata ndoto ambayo ilimwelekeza katika njia ambayo ingekuwa ya wito. Maria anatokea katika ndoto na kumshika mkono na kumuhimiza kwamba asiogope, kwani atayafahamu baadaye. Katika utume wake na vijana alimwenzi mama yetu Bikira Maria kwa jina la Maria Msaada wa Kristo, yaani Mary Help of Christians. Mama yetu Bikira Maria alitembea na Yohane Bosco siku zote. Yohane Bosco aliwahimiza vijana wawe na mapenzi ya dhati na imani thabiti, wawe na uaminifu na waombe kupitia kwa msaada kwake Bikira Maria. Yohane Bosco katika njia ya kumwenzi Bikira Maria alianzisha kundi kubwa la familia la Wasalesiani ambalo lilihusisha watawa na walei. Alianzisha ibada maalum kwa Maria msaada wa Wakristu na vile vile kujenga makanisa na makao ya vijana ambayo lengo lake lilikuwa kumwabudu Mungu na kueneza ibada ya Bikira Maria. Sisi wote kama Wakristu tumwenzi mama yetu Bikira Maria kama Don Bosco. Don Bosco, baba, rafiki na mwalimu wa vijana, utuombee.